Tunaendelea na mkutano wetu wa saba. Leo ni kikao cha 57. Katibu.
Maswali.
Tunaanza na ofisi ya Mheshimiwa Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Swali la kwanza linaulizwa na Mheshimiwa Stanslaus Harun Nyongo, mbunge wa Maswa Mashariki.
Hili ni swali namba 468. Walimu wilayani Maswa wana uhaba wa nyumba za kuishi. Je, ni lini serikali itaweka utaratibu maalum wa kutoa mikopo kwa walimu hao ili wajenge nyumba zao binafsi? Anajibu naibu waziri Selemani Jafo.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stanslaus Harun Nyongo, mbunge wa Maswa Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Halmashauri ya Wilaya ya Maswa ina uhitaji wa nyumba za walimu 1358. Nyumba zilizopo ni nyumba 479 na hivyo upungufu ni nyumba 879. Mheshimiwa Spika, kutokana na upungufu huu, serikali kupitia Halmashauri ya Wilaya ya Maswa ina mpango wa kujenga nyumba 16 katika mwaka wa fedha 2017/2018. Aidha, kati ya nyumba hizo nyumba 8 zitajengwa kwa bajeti ya mwaka 2017/18 CDG na nyumba nyingine 8 zitajengwa kwa kutumia mapato ya ndani, yaani own source ya halmashauri. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kuwa tatizo la upungufu wa nyumba halitaweza kumalizwa na serikali peke yake, serikali inawashauri walimu wa halmashauri ya Maswa na walimu wote nchini wanaohitaji kujenga nyumba zao binafsi kukopa fedha kutoka katika taasisi za fedha zinazokubalika kisheria. Aidha, serikali inatoa wito kwa walimu nchini kote kujiunga na vyama vya kuweka na kukopa, yani SACCOS, ili waweze kukopa kwa riba nafuu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba zao binafsi. Pia serikali inashauri walimu kutumia mikopo ya nyumba inayotolewa na mifuko ya hifadhi ya jamii.
Mheshimiwa Nyongo, swali la nyongeza nilikuona.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri. Swali langu dogo tu la nyongeza ni kwamba kwa kuwa masharti ya mikopo kwenye mabenki na SACCOS nyingi ambazo kwa kweli watu wengi wamekopa na wameshindwa kulipa madeni na yamewasababishia umaskini mkubwa, je, hamuoni kwamba serikali sasa mkatizama namna nyingine ya kuwapatia walimu hawa mikopo ya masharti nafuu ili waweze kujenga nyumba zao za kudumu? Swali la kwanza. Na swali la pili, halmashauri ya Maswa mna mpango gani wa kuiwezesha halmashauri kama tulivyoongea siku za nyuma kwamba halmashauri zenyewe ziwe na uwezo au zijengewe uwezo wa kuchukua mikopo ili mikopo hiyo kupitia halmashauri wasaidie walimu hao kujenga nyumba zao za bei nafuu? Asante sana.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stanslaus Nyongo, mbunge wa Maswa Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli mikopo mingine inatokana na taasisi ya benki zina changamoto kubwa sana, lakini kwa utaratibu wa sasa wa kuwasaidia wafanyakazi, ndio maana kuna swala zima ile swala la mortgage financing ambao bunge hili hili lilipitisha sheria humu ndani kuwezesha watumishi mbalimbali waweze kupata fursa ya mikopo kupitia zile fedha ambazo wanazochangia katika mifuko ya hifadhi yao ya jamii. Na ndio maana katika hili naomba niwapongeze Utumishi Housing ambao wamefanya kazi kubwa sana katika maeneo mbalimbali hivi sasa, na tukiona wazi na matangazo yao yanatoka sasa, naomba tuwaambie watumishi wa serikali tutumie dirisha hili vizuri na kuangalia jinsi gani tutafanya tuweze kupata nyumba katika maisha yetu. Katika swala la kuiwezesha halmashauri mbalimbali hasa halmashauri ya Maswa kupata mikopo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inafanya uwekezaji, jambo hili mara nyingi sana ofisi yetu huwa inapokea vibali mbalimbali kutaka vibali kwamba halmashauri huenda inataka kufanya uwekezaji katika eneo fulani, lakini hata hivyo mara nyingi sana ofisi yetu huwa inapitia haswa yale maombi kuangalia jambo lisije likaja likapitishwa likapatiwa kibali, ambapo mwisho wa siku itakuwa mzigo mkubwa sana kwa halmashauri hiyo kushindwa kujiendesha. Kwa hiyo kama mawazo mazuri yanakaribishwa na ofisi yetu ina wataalamu watafanya analysis lile jambo linalofanyika, basi halmashauri hiyo haitositisha, haitowekwa nyuma kuhakikisha kwamba inapewa kibali, kuhakikisha kwamba inafanya uwekezaji katika halmashauri yake.
Swali linalofuata Mheshimiwa Rose Kamili Sukum kwa wizara hiyo hiyo ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa.
Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 469.
Swali namba 469 linasema serikali ina utaratibu wa kutoa fedha kwa ajili ya shule za bweni nchini. Je, fedha hizo zinazobaki zinarudishwa hazina bila uwepo wa nyaraka zozote toka halmashauri kuonesha muamala unavyofanya kazi?
Hapa Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rose Kamili Sukum, mbunge wa viti maalum lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Halmashauri ya Wilaya ya Hanang' ilipokea kiasi cha fedha shilingi milioni 508,779,500 kwa ajili ya chakula ya shule za msingi nne za bweni ambazo ni Katesh, Balagdalalu, Basodesh na Gendabi. Jumla ya shilingi milioni 225.58 zilizopangwa kwenye bajeti zilipelekwa kwenye shule za msingi za bweni kadri fedha hizo zilizopokelewa kutoka hazina. Kiasi cha shilingi milioni 283.19 zilizosalia hazikurudishwa hazina, badala yake fedha hizo zilibadilishiwa matumizi kwa kuombewa kibali cha kubadilishia matumizi kwa Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango kwa barua yenye kumbukumbu namba HANDC/ED/F.1/12/volume 4/1998 ya tarehe 4 ya tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2014 na kwa Katibu Mkuu Ofisi ya TAMISEMI kwa barua yenye kumbukumbu namba HAN/ED/F1/12/volume 4 ya 205 ya tarehe 1 mwezi wa 8 2014. Mheshimiwa Spika, Kamati ya Fedha na Mipango ya Halmashauri baada ya kupokea taarifa ya matumizi ya fedha iliagiza fedha hizo zirudishwe kupitia mapato ya ndani kwa ajili ya kutekeleza shughuli za ununuzi wa vifaa na samani kwa wanafunzi wa shule husika. Ili kutekeleza agizo hilo, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2015-2016 kiasi cha shilingi milioni 130 zilipelekwa kwenye akaunti za vijiji vya Gendabi, Basodesh na Katesh na Balagdalalu kwa ajili ya kununulia magodoro, vitanda na ukarabati wa mabweni kwa shule za msingi za bweni zilizopo kwenye vijiji hivyo. Aidha, halmashauri imeagizwa kurejesha fedha zilizobaki kiasi cha shilingi milioni 153.19 ndani ya mwaka wa fedha huu. Mheshimiwa Spika, kutokana na matumizi ya fedha za halmashauri yasiyoridhisha, ikiwa ni pamoja na matumizi ya fedha hizo tangu mwezi Aprili 2016, mkurugenzi mtendaji amesimamishwa kazi na mamlaka yake ya nidhamu. Aidha, watumishi wengine wanne wakiwemo afisa mipango wilaya, mweka hazina wilaya na wahasibu wawili wamesimamishwa kazi na baraza madiwani ili kupisha uchunguzi.
Mheshimiwa Rose, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Spika, naomba unipe fursa niweze kumwelezea Mheshimiwa Waziri alivyodanganywa na waliomjibia maswali haya. Mheshimiwa Spika, uchunguzi umeshafanyika wilaya ya Hanang' na uchunguzi huo umefanywa na timu ya mkuu wa mkoa wa Manyara kwa kuweza kujua ubadhirifu wa fedha hizo, na sio hii fedha tu za chakula, bali ni fedha nyingine pia zipo za bilioni 1. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nasikitika Mheshimiwa Waziri, nimekuletea document hizi ndani ya ofisi yenu ya uchunguzi uliofanyika. Leo unakuja kujibu kirahisi kiasi hiki. Ina maana kwamba wewe umedanganywa. Haya sio majibu yaliyotakiwa. Fedha hizi zimetumika. Milioni 100 unazozisema hizo zimetumika, ni fedha za SEDEP, ziko kwenye uchunguzi huu na nitakukabidhi sasa hivi. Hizi za SEDEP zimetumika kwenda kwenye kununua magodoro na kadhalika kwenye hayo mabweni. Kwa hiyo ni kosa mojawapo lililotumika la kutumia fedha ambazo hazistahili kutumika. La pili, taarifa ya mkaguzi wa ndani zimeeleza Aprili 15 zikisema matumizi mabovu ya hizi fedha. Fedha hizi hazikutumiwa na halmashauri, zimetumiwa na mtu mmoja au watu wachache ndani ya halmashauri. Sasa iweje halmashauri irudishe hizi fedha ili kuweza kulipia deni la mtu ambaye amekula hizo hela? Na pia kwa taarifa ulioisema kwamba majibu ya mkurugenzi kwamba amesimamishwa, mkurugenzi yuko kazini anafanya kazi kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara, na hao watumishi wengine wako wilaya ya Hanang' wanafanya kazi. Je, naomba unisaidie, ni kwa nini hawa watumishi hawakuchukuliwa hatua mpaka sasa hivi na taarifa hii iko ofisini kwako? La pili, Je, kama kweli inatakiwa ithibitike, utatumia hatua gani kwenda kwa uchunguzi maalum ufanyike kwa ajili ya kujua ubadhirifu wa fedha za wilaya ya Hanang'?
Maswali hayo jinsi yalivyoulizwa yanaonyesha uzito wa swali hili na concern ya Mheshimiwa mbunge kwa niaba ya wananchi wake. Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la mamangu Rose Kamili Sukum, mbunge mwenzangu wa kamati ya kilimo, mifugo na maji wa kipindi hicho kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza wizi ni wizi. Hakuna wizi mdogo, hakuna wizi mkubwa. Wizi ni wizi. Na Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Sukum kwamba japokuwa hapa tulikuwa tunaeleza ule mchakato wa zile fedha maalum, lakini kilichokuwepo ni kwamba kutokana na specific questions ambayo umeuliza la zile fedha maalum, lakini inaonekana halmashauri ya Hanang' sio hiyo, manake kuna lidudu likubwa liko katika halmashauri ya Hanang'. Ndio maana nimesema wizi ni wizi, hauna mjadala. Na Mheshimiwa Spika, naomba nikuhakikishie kwamba haya yote aliyosema Mheshimiwa Sukum kwamba tutafanyaje, tutafanyaje, nimesema hapa tumechukua hatua, lakini kama kuna ubabaishaji wa aina yoyote katika zile hatua tulizotolea, naomba nikuhakikishie kwanza, by this week ambayo leo Ijumaa, by next week ofisi yetu itatuma special investigation team. Lengo lake kubwa kwenda kujiridhisha ni kitu gani kimejificha ndani ya boksi, kwenda kutatua tatizo la msingi la fedha ambazo inawezekana zimetumika kinyume cha taratibu. Na hili naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Sukum, katika jambo hili serikali ya awamu ya tano haitovumilia uzembe wa mtu yoyote na wa aina yoyote. Na hili Mheshimiwa Spika, naomba niseme kwamba kwa komsani aliyozungumza Mheshimiwa Kamili Sukum, tunaiagiza timu yetu ya investigation and follow up kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, sio kutoka ofisi ya mkoa, kutoka katika ofisi yetu, iende ikafanye uchunguzi wa haraka by next week tuweze kupata majibu halisia. Lengo kubwa tulinde fedha za walipa kodi wa Tanzania, lakini mwisho wa siku ziweze kusaidia wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, naomba kuyajibu maswali yake kwa pamoja kwa muktadha wa namna hiyo.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Simbachawene, majibu ya nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri yaliyotolewa na Naibu Waziri Jafo, lakini concern iliyoonyeshwa na Mheshimiwa mbunge ni kubwa, na kwa sababu hiyo basi, kwa kuwa pia taarifa zetu zinakuwa tofauti na alizonazo, nimwombe baada ya kipindi cha maswali aje ofisini kwetu tuweze kupata taarifa zaidi, kwa sababu jambo hili ni la muda mrefu, na bahati mbaya yule mkurugenzi aliyekuwa pale sasa hayuko pale, lakini kesi ipo na inaendelea. Lakini pengine kwa hatua hii sasa tunahitaji kwenda kwa haraka zaidi kulingana na concern aliyoonyesha Mheshimiwa mbunge. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kumekuwa na maamuzi mabaya kwenye halmashauri yenye lengo la kutaka kuzitafuna fedha fulani kama zipo, ambayo chanzo chake huwa ni kubadilisha matumizi. Sasa Mheshimiwa Bunge, mimi nilipenda niwasihi sana, mabadiliko ya matumizi ya fedha za miradi zinazoletwa kwenye halmashauri yanafanywa na waheshimiwa madiwani na vikao vile vinaridhia, lakini kupitia mwanya huo basi yanayotokea ni mambo ya ajabu. Kuna watu wamekuwa wamebadilisha hela ya matumizi, hela ya mradi hata ya World Bank ambayo fedha inatolewa na World Bank, wamekwenda kufanya yao, wamegawana posho, wamelipana vitu vya ajabu, wamepeana safari. Sasa kuanzia sasa uamuzi tuufanye sisi kama wizara ni kwamba mabadiliko ya matumizi ya fedha yoyote itabidi na katibu mkuu TAMISEMI aridhie, kwa sababu yanayofanywa huko ni mambo ya ajabu sana. Kuna watu wanabadili fedha, lakini kubadili huko ni kwa lengo ya kwenda kutaka kuzitafuna. Kwa hiyo sisi serikali ya awamu ya tano hatutakubali jambo hilo liendelee kutokea, lakini wasi waheshimiwa wabunge mtusaidie, kwa sababu na nyinyi mnakuwepo kwenye vikao hivyo.
Nilikuona Mheshimiwa Mary Nagu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi ya kuongeza swali moja la nyongeza. Kwanza nitashukuru sana kama TAMISEMI itakwenda kujua ukweli ni nini, lakini swali langu ni kwamba shule zile zilizotajwa Katesh, Gendabi, Balangdalalu na Basodesh sasa hivi hazikupewa kwa muda mrefu hela za chakula na ni shule za bweni, na taarifa hiyo nimezifikisha kwa mawaziri. Je, nataka kujua waendelee watoto kukaa bila chakula au kuna hatua ambazo zimechukuliwa? Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la mamangu Mary Nagu, mbunge wa Hanang kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli siku ya Mei Mosi tulikuwepo katika pale Katesh na Mama Mary Suku na Mama Mary Nagu katika jambo hili, na alilileta tena, na hata hivyo alilifikisha ofisini kwetu na ofisi ya naibu katibu mkuu elimu ilikuwa inashughulikia jambo hili. Kwa hiyo Mama Mary Nagu, naomba vuta subira, tunadhani jambo hili linafikishwa mahala pazuri. Nadhani tutahakikisha kwamba watoto wale wanaweza kupata huduma kama ulivyopeleka katika maombi yale.